Katika idara hizo za mahakama, pamoja na kuadhimisha miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania, ambayo nafikiri mliona juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais akizindua Dodoma, na inatarajiwa kufungwa wiki ya maadhimisho miaka 100 ya Mahakama Kuu. Ujumbe muhimu ni kuhakikisha kwamba wenzetu hawa kwenye taaluma zao wanapeleka maarifa yale kwa jamii. Kwetu kwenye taasisi hizi, kwa sababu nyinyi mtaenda kuonana na watu wengi, habari njema kwa waumini, wanasema habari njema kwa watu wote. Waanze na hizo nne, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinatukumba kila siku sisi marehemu watarajia. Kwa hiyo ndio maana inaonekana kwamba ni kazi nzuri sana, na muwe huru kuendelea. Asante.
Kuna sehemu zingine masuala ya ndoa, kuna ndoa za utotoni. Sasa utakapokuwa mwalimu wewe ndio unatakiwa mwingine, si ndio? Ile zawadi yangu sasa wanasema kampa simu kaichukua, si ndio?
Ndio.
Sasa jamani, mkiwapa simu kwa ajili ya uchumba, zawadi ile kama hamkuambiana kwamba itarudishwa uchumba ukivunjika, tumepeana, nimekununulia begi kama mchumba wangu. Sasa uchumba ukiisha, jamani, yale mabegi msipokonye. La, kama unapompa pale pale mwambie hili begi nakupa, uchumba ukiisha begi langu nalitaka. Nyosha maelezo tu. Sawa? Au utamkosa mchumba jamani? Utamkosa. Kwa hiyo unaamua kuwa muongo. Sasa mtaishia sehemu ambayo ukienda mahakamani sasa hata begi lako halitarudi. Sisi tutasemaje? Kwani mlikubaliana? Hatukukubaliana, si ndivyo? Haya. Mahari kwa sheria yetu, mahari nayo ni muhimu jamani.
Kama kituo cha kwanza, siku 2, siku 3 au siku zozote, lazima tuweze kujua. Swala tatu, usimamizi wa kesi bandia. Ukija kuangalia katika mahakama, makesi mengi yanaanza katika mahakama mwanzo, ndivyo? Lakini kadri tunavyozidi kwenda, sasa watu wanapiga kelele nje.
Eti tulieni ili
Hizo vitu mnaweza kuvitengua kwa yule aliyenunua kesi na kuweka kesi yangu mimi ambayo ni mshtakiwa, nikaridhika na mahojiano ya yule mtu aliye.
Kesi haijaisha wala haijatolewa maamuzi, mdawa yoyote anaruhusiwa kufanya maombi kutoka mahakama ya mwanzo kwenda mahakama ya wilaya. Kwa hiyo inaruhusiwa. Unaweza kuona sababu huna imani na hakimu au unaona kabisa kama unataka kuweka wakili, kwa sababu mahakama za mwanzo hakuna mawakili ambao wanaapia. Kwa hiyo unaweza kufanya hilo zoezi la kuhamisha kesi kabla haijaisha kutoa maamuzi ya mpaka kwenye hukumu. Kwa mujibu wa sheria ni ndani ya masaa 48 mtu akishakamatwa lazima apelekwe mahakamani. Sawa eh? Kwa mujibu wa sheria ni ndani ya siku za kazi, na kama umekamatwa Ijumaa, basi Jumatatu immediately utapelekwa mahakamani.
Unapotaka kuhamisha kesi kutoka mahakama moja kwenda mahakama nyingine, inategemea kuja mahakama ya wilaya. Wengine wanaomba kwa sababu tu ya usumbufu, anasubiria kesi imeshaanza kusikilizwa, ule upande wa unaomshtaki labda umekaribia, labda kesi inakaribia kufika mwisho kabisa, yeye ndo anasema kwamba anakimbilia wilayani sasa, anasema mimi nataka kuihamisha hii kesi kwa sababu nimeona sitendewi haki. Kwa hiyo kuhamisha kesi sio sababu zote za wewe ukitaka kuhamisha kesi utakubaliwa, hapana. Ni mpaka mahakama ya wilaya ipime, je, huyu ana sababu za msingi za kutaka kuhamisha kesi? Na kama alivyosema mtoa mada aliyepita kwamba mawakili hawasimami mahakama za mwanzo. Kama una nia ya kumweka wakili, ina maana atakayeomba kuihamisha ile kesi ni wakili wako. Na za jinai ni jamhuri inamshtaki mtu aliyefanya lile jambo. Kwa mfano umeibiwa, unaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Ukishatoa kituo cha polisi pale, wewe jukumu lako limeisha, utaitwa tu kuja kutoa ushahidi na watachukua maelezo yako. Alikushtaki ni nani? Anapelekewa wito, anakuja anafahamishwa kwamba bwana, ile kesi ambayo ulikuwa umeshinda mahakama ya mwanzo, yule upande wa pili hakuridhika na maamuzi.
Kutokana na ile mirathi. Sasa nataka kujua sheria zinasema nini ikiwa yule marehemu ametoa wosia ambao haujabalance au haujazingatia usawa. Kwa mfano, ana watoto wanne, mtoto labda anamiliki mashamba, chukulie ni eka 100, lakini mtoto mmoja ndo kaandikishwa zaidi ya ekari 90, hao wengine wanne wote wanatakiwa kugawana kwenye 10. Bado mdogo, nikamlea akakulia kwangu, akasoma kila kitu, lakini ikaja kutokea nikafariki. Je, huyo mtoto sheria inamtambua kwamba anaweza akarithi kwangu?
Inazingatia wosia ambao umeachwa na marehemu, lakini uwe wosia ambao unatenda haki. Kama umempa mtoto mmoja mali ukawaacha wengine, lazima utoe sababu za msingi ni kwa nini umempa yule mmoja. Aliacha wosia, lakini wosia haujazingatiwa. Mtu anapofariki wanawataja wale warithi, na yule mtoto kwa sababu ni mtoto ambaye umemlea, ina maana atakuwa ni miongoni mwa watoto wako, ndio maana umemlea, umemtunza. Kama hakutakuwa na shida yoyote, ni mtoto miongoni mwa watoto wengine, kama ambavyo baba akiwa na watoto wengine na wenyewe huwa wanafanya nini? Wanapata urithi.